Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtuhumiwa mmoja anayeitwa Margaret Jonas Lianda, mkazi wa mtaa wa Mwenge, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa miaka 15 aitwaye Rehema Sekalengo aliyekuwa akiishi katika mji mdogo wa Mbalizi katika mtaa mmoja unaojulikana kama DDC. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2025 huko katika eneo la DDC Mbalizi, kata ya Utengule Usongwe, katika mji mdogo wa Mbalizi, mtoto Rehema Sekalengo mwenye umri wa miaka 15 alikutwa ameuawa nyumbani kwao jikoni na mwili wake ukiwa umetumbukizwa ndani ya jaba lililokuwa limejaa maji. Kufuatia tukio hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilianza uchunguzi na mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 7:30 za mchana huko katika maeneo ya njia panda ya Viwandani, kata ya Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa kuhusiana na tukio hilo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa anadai alitekeleza mauaji hayo kwani mwaka 2023 alifika DDC Mbalizi akitokea Mbozi mkoani Songwe kwa ajili ya kufanya kazi kwa mama yake mkubwa anayeitwa Judith Emmanuel ambaye ni mama mzazi wa marehemu, kwa makubaliano kwamba atalipwa shilingi 100,000 kwa kila mwezi, ambapo alifanya kazi kwa muda wa miezi 5 bila kulipwa ujira wake. Kwa hiyo siku ya tukio mtuhumiwa alifika nyumbani kwa mama huyo ambaye kwa wakati huo hakuwepo na kuanza kuiba vitu vya ndani kama sehemu ya kufidia fedha ambayo hakulipwa awali kama ujira wake. Akiwa anaendelea na kufanya uhalifu huo, mtoto Rehema Sekalengo ambaye kwa sasa ni marehemu alimuona na kumwambia kuwa pindi mama yake atakaporudi atamweleza kuhusiana na tukio hilo analolifanya huyu mhalifu. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo ndipo mtuhumiwa aliamua kutekeleza mauaji hayo kwa lengo la kupoteza ushahidi.
Okay, Zaitupe T T T T E kama utaki T T T T.
We mzuri unajua, we mzuri unajua, we mzuri unajua, we mzuri unajua. Vita ni kubwa, wanataka wakuibie kipenzi.